Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema ya kuwa hai tena asubuhi ya leo. Ametupa neema ya kuhifadhiwa hata tumefika sana wakati kama huu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda usiku wote wa jana, ametupigania, ametupa neema ya kwamba tumehesabiwa pamoja na walio hai. Tunalibariki jina la Bwana na kuliinua kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa. Hajawahi kushindwa, hatashindwa. Ni Bwana hodari wa vita. Mungu anatupigania vita vyetu. Pale ambapo tumekata tamaa, tumechoka, Mungu anaonekana kwa ajili ya kutupa ushindi na neema. Hakika tuna kila sababu asubuhi ya leo kuinua mikono yetu na nafsi zetu na roho zetu na kusema unastahili Simba wa Yuda, unastahili Bwana mabwana, kwa sababu ya matendo yako makubwa ambayo ametupa sisi kibali na neema ya kuiona siku nyingine leo. Mpendwa, maisha ni zawadi, na ukiyathamini kama zawadi kubwa sana ambayo Mungu amekupa, basi utaheshimu na kufanya kile ambacho yeye ambaye amekupa zawadi hiyo anakusababisha uweze kufanya. Asubuhi ya leo, kinachotupeleka kwa ajili ya shukrani, ninaomba pamoja kabisa tufungue ile Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Tutasoma pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe. Unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa kazi yangu, nitakapokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Ndio ulinitoa tumboni kwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu na nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo. Usiniache, kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu shauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, sio mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoeshwe adui wa nafsi yangu, wavikwe laimu laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu zake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. E Mungu, usiniache, hata niwaelekeze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, e Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande zote za nchi. Laiti ungeniongeza ukuu, urejee tena na kunifariji moyo, nami nitashukuru kwa kinanda ya kweli yako, e Mungu wangu. Nitakuimbia wewe kwa kinubi, e Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu uliyoikomboa rika masenderebo. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa, wametayarika wanaonitakia mabaya. Haleluya. Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine leo. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi wakati wa usiku tumelala, mkono wako umekuwa pamoja nasi. Wema wako na fadhili zako Baba zisizopita zipitazo akili za wanadamu zimetawala maisha yetu Bwana. Umetulinda kushoto kulia, umetulinda magharibi mashariki, umetulinda kaskazini na kusini. Tazama jeshi kubwa la kutisha kama nini la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi. Tunalindwa kuliko wakuu wa nchi, tunalindwa kuliko wafalme, kwa maana sisi ni watoto wa Mungu aliye hai.
Baba, tunakuabudu kutushirikisha baraka hii kubwa, maana roho zetu umezikomboa, nafsi zetu umezikomboa, umetuita watoto wako Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa kibali kubwa Bwana, hakika nafsi zetu zimejaa furaha kutoka kwako, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu kuu, nitaomba pamoja tukajifunze somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi yetu, na ni somo ambalo linaitwa kukombolewa au kuokolewa kutoka mkono mwa mwindaji mkuu. Kukombolewa au kuokolewa kutoka mkono mwa mwindaji mkuu. Mpendwa, mwindaji mkuu ni nani? Ukisoma maandiko kwa umakini sana, hususan kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10, unajifunza kuna mtu ambaye asubuhi na mchana anawinda nafsi za mwanadamu, anatafuta namna ya kumkamata mtu asiende kokote. Na kulingana na maandiko hayo hayo, yule ambaye ni mwindaji mkuu Biblia imemuita adui, na kwa jina lingine anaitwa Shetani. Lakini Bwana Yesu katika maandiko mengi isipokuwa pale kitabu cha Mathayo sura ya 10 alimuita Shetani kama ni adui. Kwa adui katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inatuambia kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Anachinja nini? Anachinja wanadamu. Anaua nini? Anaua wanadamu. Anaharibu nini? Anaharibu wanadamu. Kwa adui hana kazi nyingine. Maisha ya mwanadamu yanapokuwa shida na tabu na mateso na maumivu makubwa, ndipo jamaa anafurahi na kushangilia. Hebu fikiria mtu ambaye unaishi naye na uko naye siku zote, anafurahia kuanguka kwako. Ndio maana Zaburi 71, huyu jamaa alikuwa rohoni sana. Unajua level ambayo Daudi alifika kwa namna ya kiroho, sijui kama watu wengi wetu ambao tumefikia huko. Alifikia level ya juu kumtambua na kumjua shetani. Ingawa Daudi alikuwa anaangalia watu wa mwilini, watu ambao wamekaa nao jirani, lakini alijua kwamba nyuma yake kuna mtu ambaye anaitwa shetani anaongoza watu. Lakini kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 nasema, bali mimi nalikuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Asubuhi ya leo ninakuletea habari njema za uzima, kwamba pamoja na kukatishwa tamaa, pamoja na nguvu za adui, bado Yesu Kristo anaweza kukupa uzima na kushindia vita vyote. Lakini vinahitaji kujitoa na kuingia kwenye maombi ambayo ni ya kunyoka kwenda mbele kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Amen. Basi leo asubuhi kwa ajili ya somo letu kutupeleka, nitaomba utambue mambo kama 10 vya msingi katika maisha yako. La kwanza, Mungu ana makusudi na mpango kwa maisha yako. Kitu cha msingi sana kwenye maisha yako ni kutambua, siku utakapotambua kati ya mpango wa Mungu na mpango wako, siku ambapo utagundua kwamba sasa ninatembea katika mpango ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yangu, ndio siku kubwa sana, ni siku kuu katika maisha yako. Kuzaliwa sio tatizo, kutambua mpango wa Mungu juu ya maisha yako ndio kazi. Ndio maana tunaomba, ndio maana tunaamka asubuhi, kwa sababu umejificha. Lakini ukimtafuta kwa bidii utaonekana. Kwa swala ni kujua kwamba Mungu ana mpango juu ya maisha yako, na ni muhimu sana kujiungamanisha na mpango wa Mungu. Anachopambana adui sio mpango wako. Adui anapambana na mpango wa Mungu katika maisha yako. Anasema kabla hujaumbwa tumboni kwa mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikufahamu. Kwa Mungu alikujua time immemorial, kabla hata wewe hujajua dunia ikoje. Anakuita asubuhi, anasema njoo, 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 geuka, mfate Bwana, utembee katika mpango wake. Mpendwa, la pili, asubuhi ya leo inawezekana uko katika mpango wa Mungu au uko nje na mpango wa Mungu. Rejea leo kupitia maombi haya kurudi kwenye mpango wa Mungu ili ukaweze kufanikiwa na kutimiza kusudi lako chini ya jua. Nilikuwa nasoma jana Biblia kitabu cha Mwanzo, zile sura za 20 na kitu kule, zikimwelezea kuhusu Abraham ambapo alilala na baba zake, akafumba macho, akatoa pumzi ya mwisho, akalala akiwa ametimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Lakini nikasoma pia habari za Yakobo.
ambaye naye pia alipofika miaka 137, Biblia inasema kwamba akalala, akavuta pumzi ya mwisho, akaenda na baba zake. Lakini pia nikamsoma kuhusu Yusufu. Mpendwa, maisha haya katika mwili huu yana mwisho. Kuna siku mimi na wewe tutalala, tutavuta pumzi ya mwisho, tutapumzika. Naomba Mungu ni katika uzee mwema, maana wote niliwasoma walienda katika uzee mwema. Hakuna hata mmoja aliyekufa kabla ya wakati, kwa sababu Mungu ndiye ngao yangu, ndiye anayeniegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tambua kwamba wewe sio ajali, umezaliwa kwa makusudi na mpango maalum wa Mungu. Jambo la nne, tambua kwamba Mungu anakujua wewe kabla hata mama yako hajatunga mimba, kabla baba yako hajakuweka katika dunia hii. Mungu alikujua na anakujua. Kwa usio na hofu. You are not a creation of your own purpose. You are a creation of God's divine purpose. Wewe sio kiumbe wa namna yako mwenyewe. Wewe ni kiumbe kwa mpango wa kiungu na makusudi maalum kabisa ambayo Mungu ameiweka katika jina la Yesu. Jambo la tano, mpendwa, ni muhimu sana ukatambua hatima yako. Hatima ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Unatakiwa kuilinda na kuitunza ili uifikirie, usije ukapoteza, kwa sababu wengi wamepoteza hatima. Kwa kuna uwezekano kabisa ukapoteza hatima. Jambo la sita, mpendwa, kulingana na kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 17, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu, kuna mapepo wabaya ambayo yanapambana na nafsi yako. Hilo tambua. Na ukishindwa kuitambua vita hivyo utapata shida, kwa sababu utakuwa unapigwa kila siku, wewe kwa nini? Jambo la saba, kuna kitengo ambacho shetani amekiweka katika ulimwengu wa roho ambao kazi yake ni kuharibu hatima za watu. Sikwambii kukutisha, ninakwambia uhalisia na ukweli. Adui aji ila achinje, auwe na kuharibu. Jambo la nane, tambua lazima uwe na maono makubwa. Mungu anatembea katika maono yako. Huwa anafundisha wakati mwingine mambo ya utaalamu wa management. Huwa anauliza watu, nakutana na mtu barabarani nakwambia nimepotea. Unamwambia umepotea, ulikuwa unaenda wapi? Anasema sijui. Na ndivyo wengi walivyo, kwamba maisha yangu mimi ninavyotokea kesho ndivyo ninavyokwenda. Mpendwa, neja kwenye mstari. Mungu ana mpango maalum na maisha yako. Lazima uwe na maono. Tengeneza maono, mapicha kubwa ya miaka 30 unakuwa duniani, miaka 40 unakuwa duniani, miaka 50, na Mungu atakusaidia kutimiza maono yako. Jambo la tisa, ukipoteza maono hakuna hatima. Bila maono, kwa mtu ambaye hajaandika hawana maono yoyote, amepoteza hatima. Mwisho, ukishaanza kutimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kutimiza hatima yako, kunatokea vita kutoka mbinguni. Yoyote ambaye anapigwa vita sana, kwa hiyo usiogope vita unavyopigiwa, usiogope majaribu unayopitia mpendwa. Hiyo ni sehemu ya kufanya kuwa bora zaidi. Ila nakuomba neno moja ninapokuwa naelekea kwenye somo sasa. Katika maisha yako jifunze chochote unachokifanya kwenda kwenye ubora wa hali ya juu sana. Katika kutembea, katika kufanya kazi, katika kufanya biashara, determined to be of excellency. Excellency should be your title. Excellency should be your mission. Excellency should be your decision. Excellency should be your thinking. Excellency should be your top motivation. Ubora katika lolote unalofanya ndio kitu cha msingi sana kuweza kufanya ufanikiwe. Na katika kufikia ubora wa hatima yako kuna vita, kuna hila, kuna njama zimewekwa. Ninatamani uendelee kuisoma tena Zaburi 71, utanielewa. Na asije kudanganya mtu, tuko vitani mpendwa. Hakuna amani, ni vita. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba mpiganaji wa vita vyetu sio sisi. Yuko ambaye ametengeneza hatima ndani ya maisha yako ambaye ataikusudia na ataitimiza. Anaitwa Mungu. Katika Kristo Yesu Atatusaidia tufikie pale ambapo amekusudia katika jina la Yesu. Naomba pamoja sasa tukafungue kitabu cha Isaya ile sura ya 49 ule mstari wa 25 na 29. Isaya 49 mstari wa 25 na 26. Isaya 49 mstari wa 25 na 26. Asubuhi ya leo hatima za watu wengi zimefichwa, zimeharibiwa. Watu wengi wanakosa mwelekeo, hawajui kuna nini mbele yao. Kuna watu walikuwa ni watumishi, walianza vizuri, walikuwa wahubiri wazuri wa Injili, walianza vizuri, leo hawapo, wamepoteza mwelekeo. Adui kaharibu hatima kabisa, na wamekata tamaa, wamechoka kwa sababu hawaoni mwanga, wanaona ni changamoto, wanaona ni giza, wanaona ni tabu. Kulikuwa na waimbaji wakubwa, walikuwa na sauti nzuri, leo hawapo. Sio hawapo, wamekufa, wamepoteza mwelekeo. Kulikuwa na watu wapiga injili wazuri wakitembea barabarani, leo wamepoteza mwelekeo. Amka, ni majira tena ya kumtumikia Mungu. Jitie moyo, pukuta uchafu. Mwenye haki ataanguka mara saba, lakini bado atasimama. Asiye haki akianguka mara moja, imekwisha habari yake. Kwa kipimo cha nguvu zako ni kuamua kuinuka tena na kutembea na Mungu, sio kukata tamaa na kubaki chini. Ni namna ambavyo utainuka tena na kusema sitakata tamaa, nitasonga mbele, nitamtumikia Mungu aliye hai. Hilo ndio kipimo cha utumishi wako. Hivyo fanya maamuzi asubuhi ya leo na ukaweze kuchukua hatua ambazo Mungu atakupa kufikia hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. Isaya 49 ule mstari wa 25 na 26, nitasoma katika jina la Yesu. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye anayeteta nawe, nami nitawaleta wana wako wokovu, na wao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa na kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na watu wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Mpendwa, vita sio vya kwako. Ninapokuhamasisha asubuhi ya leo, lengo langu sio kwamba uanze kuinuka kwa mwili na ugali na nyama uliokula jana au chai uliyokunywa asubuhi. Natamani uingie katika kiwango cha kiroho, kuyatambua na kuyanyambulisha maisha, ili uweze kupigana vita vya kiroho vyenye nguvu, vyenye tija na vitakavyomletea Mungu utukufu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu anasema kwamba kuna mtu aliye hodari. Huwezi kumshinda shetani kwa akili zako, no, lakini kwa msaada wa Mungu na jeshi la malaika wa mbinguni tunamshinda. Kwa usikate tamaa unapoona mambo magumu. Usirudi nyuma na kusema sasa hivi vita vimenishinda. Usiseme sasa basi. Amka tena, pigana tena, pambana tena. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu wa Yakobo atakusaidia. Mungu wa Yakobo atakusimamia. Vita sio vya kwako. Anasema naam, hata jeshi la wafungwa wake aliyo hodari watapokonywa mikononi mwako. Kuna mambo adui amenyang'anya mikononi mwako. Wengine wamenyang'anywa ndoa, wengine wamenyang'anywa ajira, wengine wamenyang'anywa vyeo, wengine wamenyang'anywa watoto, wengine wamenyang'anywa maisha ya furaha, wengine wamenyang'anywa mwelekeo wa maisha, wengine wamenyang'anywa afya. Yuko mtu ambaye ananyang'anya. Kwa unapotembea jua kuna nyang'anya nyang'anya, anaitwa shetani. Asubuhi ya leo Bwana anasema hivi, vita sio vya kwako. Anaenda kumpokonya shetani kila alichochukua maishani mwako na kurejesha katika jina la Yesu. Na kwa sababu ameamua kuchukua hatua na ameamua kukuonea, maandiko anasema kwamba hakika Bwana atakachokifanya, anasema kwamba atamlisha nyama yake mwenyewe, atamnywesha damu yake yenyewe mwenyewe. Kitabu cha ile Isaya 49:26.
Anasema kwa sababu hiyo watu wote wenye mwili watajua mimi ni Bwana. Mpendwa, unapoona vita vingi, endelea kumwangalia Bwana. Mungu atakushindia. Usikate tamaa katikati ya giza nene. Songa mbele ukimwangalia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu. Ndani ya giza nene Mungu ataonekana katika jina la Yesu. Ndani ya giza kubwa Mungu ataonekana. Hata kuacha, hata kupungukia, atakutetea, atakupigania. Usirudi nyuma. Inuka tena mjemedali. Inuka tena mpiganaji. Inua maombi tena siku ya leo katika jina la Yesu. Na Bwana atakutetea katika jina la Yesu. Tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaamka asubuhi ya leo, ninakwenda kinyume cha kila mamlaka na kila nguvu ambao kazi yake ni kuua hatima ya maisha yangu. Kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ninaamuru yule mamlaka ambao kazi yake kuua hatima yangu, kufa wewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninajiungamanisha na mpango original wa kwako katika maisha yangu. Ninaomba kile ambacho ni kusudi la maisha yako, la mpango wako na kusudi lako juu ya maisha yangu kikapate kutimia kwa jina la Yesu. Naomba kile ambacho ni kusudi na mpango wako juu ya maisha yangu kikapate kutimia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatamka kwamba kitu chochote cha kiroho, aina yoyote mamlaka ambayo ina silaha kali ambayo imetengenezwa kinyume cha hatima yangu, asubuhi ya leo, ewe silaha ya adui, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. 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 Baba, kwa jina la Yesu, ninavuta chiu na kuangamiza na kuangusha kila mawazo machafu, kila mawazo ya kushindwa katika maisha yangu ambayo yanafanya kazi kinyume cha mpenyo wangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Ewe roho unaizuia mpenyo katika biashara, katika kazi, katika elimu, katika ndoa, katika huduma, katika kusonga mbele, katika fedha, ninakuamuru kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninajichovya katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ule upako ambao unavunja nira ukapate kuvunja kila nira ya hatima yangu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ule upako ambao unavunja nira ukapate kuvunja kila nira ya hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaweka Bwana vizuizi, ninaweka ukuta kinyume cha adui wa hatima yangu kila pande, kushoto na kulia. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, ukuta wa moto ukapate kuzingira maisha yangu, ukuta wa moto ukapate kuzingira hatima yangu katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo lai, ninavunja kila kizuizi cha shetani, kila kizuizi cha adui ambacho kinazuia nisielekee kwenye hatima yangu. Asubuhi ya leo, kwa mamlaka nilionao katika jina la Yesu, ninaharibu kila nguvu ya yule adui ambayo inapambana nami kinyume cha hatima yangu katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu asubuhi ya leo kila kizuizi, kila matamko ya vizuizi ya mamlaka za giza kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wale waibaji wa hatima wapigwe na risasi ya kiroho. Yoyote aliyeiba hatima yoyote kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, ewe mamlaka ya giza ambayo ni mwizi, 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 kwa jina la Yesu, pokea risasi ya Mungu kwa jina la Yesu kuanzia asubuhi ya leo. Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia elimu yangu, achia uhai wangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba malaika wa moto wakapate kupambana na kila malaika wa adui ambaye anafuatilia maisha yangu, malaika wote wa adui ambaye anafuatilia hatima yangu. Ninaomba moto kutoka mbinguni ukapate kumwangamiza kwa jina la Yesu, na kila mtandao wa adui kwa ajili ya kuendelea kukandamiza na kuharibu hatima yangu, ninausambaratisha asubuhi ya leo. Shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba hofu kuu ikakutana na kambi ya adui yangu asubuhi ya leo. Baba, ninaomba mioyo yao ikakate tamaa na wasinione tena.
katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninakuomba asubuhi ya leo, pambana nao wanaopambana nami kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninakuomba asubuhi ya leo, pigana nao wanaopigana nami kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, naomba uinuke asubuhi ya leo kwa nguvu ya silaha zako Bwana katika vita, na ukaangushe kila silaha, ukaangushe kila mashambulizi, ukaangushe farasi na wapanda farasi wa adui wangu katika jina la Yesu. Kila kitu, nguvu yoyote inayopambana nami Baba, pambana nayo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kutengeneza jina langu katika mbingu. Naomba maadui wale ambao ni wageni kwangu ukapate kunyenyekeza mbele zangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba yangu, ninaomba ukapate Mungu wangu kuweza kuweka kizuizi kwa kila mipango na njama za shetani, kila mkakati wa adui. Ninaomba ukasambaratishwe na kuharibiwa kabisa juu ya maisha yangu na usiwe na nafasi tena katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninafunga kila aina ya mamlaka za giza na mawakala wa shetani ambao wanafuatilia hatima maisha yangu, wakisema ole ole, wakisema tutaona. Ninaomba vinywa vyao vikafungwe milele, ninaomba macho yao yakapofushwe milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninafunga na kuharibu na kuvunja kabisa kila aina ya uonevu wa shetani juu ya uhai wangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu katika jina la Yesu. Maisha yangu ninakuamuru kwa jina la Yesu, funguka kwa ajili ya ukombozi wa kimungu, funguka kwa ajili ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Baba, ninaomba zile nasaba zangu, zile jinsi za mwili wangu zipokee nguvu ya ukombozi kutoka kwenye mambo yoyote, dhambi yoyote, matatizo yoyote ambayo nimearithi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo Bwana, e Mungu wa mbingu na nchi, kila nguvu ya nyumba baba yangu, kila nguvu ya nyumba mama yangu ambayo imesimama mlangoni kunizuia nisitoke na kuinuka kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ninaomba ikapate kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu fanya isiwezekane kabisa kwa adui kuweza kufuatilia nyota yangu kwa jina la Yesu. Na chochote chema, chochote cha utukufu ambacho adui ameiba kwenye maisha yangu, ninakirejeza kwa moto katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ukawaumbue wale wanaofanya kazi, wale majini na mapepo wanaofuatilia maisha yangu kwa moto katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba ukanipe uwezo wa kuongezeka kwa maarifa na ufahamu ili niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ukuta wowote ambao unaonekana na usioonekana kinyume cha hatima yangu, bomoka kama ukuta wa Yeriko katika jina la Yesu. Ile nguvu iliyobomoa ukuta wa Yeriko, Baba, ikabomoa ukuta wowote na kizuizi chote cha adui mbele yangu. Ninaomba nikaende kwa amani, nikaende kwa ushindi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatamka hukumu kwa kila nguvu, kwa kila mamlaka ambayo inapambana na hatima yangu katika jina la Yesu. Ninatembea katika ratiba ya Mungu, ninatembea katika kalenda ya Mungu kuanzia sasa. Ninakataa kutoka nje ya mpango wa Mungu, ninakataa kutoka nje ya kalenda ya Mungu katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba ajenda ya Mungu ni ajenda yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila maombi ya kichawi kinyume cha maisha yangu, kinyume cha hatima yangu, yakapate kufa katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu ukashushe radi na ikawasambaratishe maadui zangu wote wa hatima yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba ukashushe radi na ikawasambaratishe maadui wote wa hatima yangu katika jina la Yesu. Clear the way, clear the way in Jesus name. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo lai, ninaomba Bwana, ukuu na heshima vikawe ni nafasi yangu, vikawe ni sehemu ya maisha yangu. Ninavunja roho ya kunishusha chini, ninavunja roho ya kuniaibisha katika jina la Yesu. Kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya watafuta taarifa wa shetani ambao wanafanya kazi kinyume cha hatima yangu, sambaratika kwa jina la Yesu. Mamlaka za upelelezi ya shetani Ambazo zimetumwa kinyume na hatima yangu, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote chema ambacho umekiandaa kwa ajili yangu, ambacho Mungu ulikiweka toka mwanzo wa misingi ya dunia, kikapate kunitafuta na kunipata katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu zote za giza ambazo zinapambana na hatima yangu zikapate kutapika na kurejesha kwangu Baba kila neema, kila baraka, kila uwezo, kila heshima, kila baraka katika jina la Yesu. Baba, naomba Mungu wangu, ule mpango na mkakati wako kunibariki, hakika hautaharibiwa na mtu yoyote, utaendelea na utafikia kusudi lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaifunika Success Ministry katika damu ya Yesu Kristo, huduma ambayo inaleta maombi haya Bwana, ukapate kuilinda na kuilinda na kuitetea. Ninaomba kila mkakati wa adui kusambaratisha Success Chapel ikapate kushindwa katika ulimwengu wa roho na ikapate kuangamia kwa jina la Yesu. Bali mpango wako Baba ukaibue tena huduma hii ikawe na watu wenye nguvu, watu wenye moyo. Ninaomba roho ya huduma ikatembee kwa ajili ya watumishi wako wote katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba Roho Mtakatifu akatembee Bwana katikati ya kusanyiko lako kwa ajili ya uzima katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, iponye huduma ya Success, ifanye kuwa ni chanzo cha utukufu kwa ajili ya maisha ya watu wengi. Baba, ibariki huduma ya Success, ifanye kuwa ni utukufu katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma ya Success, ifanye kuwa ni chanzo cha watu wengi kuinuliwa na kufanikiwa. Baba, ukaipe nguvu kuwa ni nyundo, kuwa ni shoka la kukata kila mti wa adui katika jina la Yesu. Baba, naomba msaada. Baba, naomba uongozi. Naomba malaika wa huduma Baba akapigane vita. Watu wote ambao Mungu mwaita katika huduma hii, ukatie miguu yao nguvu kwa ajili ya kusonga mbele, kukutumikia wewe, ili jeshi kubwa likaibuliwe, jeshi kubwa likainuka kupitia huduma hii katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo na tunaomba Mungu wetu kwamba kila adui wa huduma hii akapate kupigwa kisogoni na kuangamia milele katika jina la Yesu. Ninaomba kama mtende wa Lebanoni, kama ile miti mizuri na ukua vizuri pembeni ya maji, e Bwana, huduma hii ikakue, ikanawili, ikastawi na kuwa mti mkuu ambao umekusudia katika jina la Yesu. Kusudi lako juu ya huduma hili Baba, naomba likatimie. Kila mkakati na kila mashambulizi na kila silaha ya vita ambao adui ameweka kinyume cha huduma hii, tunaisimamisha na kuamuru iharibiwe katika jina la Yesu. Tunaomba jamming of any kingdom's weapon in the name of Jesus and death upon the leaders of that coup. Let them die by fire. Baba, tunaomba kila adui apate kufa kwa moto. Tunaomba msaada ili kusudi lako la mti mzuri unaitwa Success Chapel likapate kutimilika chini ya jua, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa maana unasikia maombi yetu. Asante kwa maana unasikia dua. Asante maana unasikia sauti ya kilio chetu asubuhi. Pokea sifa na shukrani Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki kwa kuungana nami katika maombi ya asubuhi, na ninaona kabisa adui amepigwa. Ninaona kama mbwa koko akikimbia amefyata mkia, hana chochote. Watu wa Mungu wanaposimama ndipo ushindi unapopatikana, ndipo Bwana anaposimama kwa ajili ya vita. Mungu anatafuta wapiganaji ili akapate kujidhihirisha juu ya nguvu zake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kukumalizia ibada yetu asubuhi ya leo, hapa pamoja tuweze kusoma ile za Mithali ya 10. Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, Mithali 10. Bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukuma mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha.
Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia yake atajulikana. Akonyezaye kwa jicho huleta masikitiko, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana usitiri makosa yote. Hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na fahamu. Watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Kazi yake mwenye haki huelekea uzima, mazao ya wabaya huelekea dhambi. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo ukosa. Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Katika wingi wa maneno hapakosi uovu, bali yeye azuiaye mdomo yake hufanya akili. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Midomo yake mwenye haki hulisha watu wengi, bali mpumbavu hufa kwa kuwa hana ufahamu. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo, bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Kama siki menoni na kama moshi machoni, ndivyo alivyo mtu mvivu kwa wamtumao. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutarajali kwao wasio haki kutapotea. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwa watendao maovu. Mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Midomo ya mwenye haki ya juu atakayokubaliwa, bali kinywa chao wasio haki unena ukaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakutamkia siku ya ushindi leo. Unapotembea, kila utakalolifanya linafanikiwa. Kila giza nene mbele yako linasambaratika. Ninaona nuru kama jua la asubuhi linapochomoza. Hakika Bwana atabariki maisha yako. Jinsi unapokwenda ndivyo nuru inavyozidi kung'aa. Usiogope, songa mbele. Hayo unayoona yamekwisha. Ni maganda tu ya silaha, ni mavifaru makubwa ya vita yasiyokuwa na risasi zozote wala silaha zozote. Ni askari aliyevaa nguo lakini hana nguvu. Songa mbele, usimwogope shetani. Biblia inasema kwamba matarajio ya mwenye haki. Nimekwambia katika mahubiri kwamba lazima uwe na maono. Bila maono watu wanapotea, yatatimilizwa. Bali matarajio wanachokiogopa sio akitarajia. Wewe sio asiye haki. Yesu Kristo amekuokoa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Usikate tamaa. Bwana yuko pamoja naye. Enenda kwa amani ya Bwana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu wa mbinguni akubariki. Jina la Mungu wa Yakobo likutetee. Mbingu zikapambane kwa ajili yako. Nakutamkia heri katika jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen.